Ulikuwa mti wake, kwa hiyo jina inaitwa mti wa Sokoine.
Sasa umekatwa.
Sasa umekatwa, historia imepotea, vizazi vinavyokuja sijui tutawahadithia nini, na hamna mti tena.
Mtazamaji, bado tupo katika mti huu wa historia ndani ya kijiji hiki cha Meroa ndani ya kata hii ya Engarenaibor wilayani Longido mkoani Arusha. Tupo katika mti huu ambao umetajwa kuwa na historia kubwa na pengine linaweza likawa ni zao la utalii kwa wale wote wanaofika katika wilaya hii ya Longido, hususan katika kijiji hiki cha Engarenaibor. Lakini tayari ulishalala chini kwa sababu hizo ambazo zimetajwa kuingilia mfumo wa umeme. Tunashuka sasa, lakini hatari, lakini ni salama. Wazee vipi jamani?
Salama kabisa.
Salama.
Mnaendeleaje?
Salama.
Keia.
Sidai.
Mzee, unajisikiaje mti umekatwa, mti wa vikao?
Mimi kwa upande wangu najisikia vibaya. Maana huu mti kuanzia miaka ya 70 na tulikuwa tunafanyia vikao. Huu mti vikao vyote vya kijiji hiki cha Meroa vinafanyikia hapa. Huu mti hata jina lake linaitwa mti wa Sokoine, maana ni mti ambao Sokoine alikuwa akifikaga hapa akiwa waziri mkuu, ndio mti alikuwa inafanyiwa vikao.
Waziri mkuu kikao chini ya mti
Chini ya mti hapa Huu Huu ndio ulikuwa mti wake.
huu. Eh?
Sasa nilivyokuta watu wa umeme wanaukata nilisikitika sana.
Walikuwa na ukata na mashoka au ile mashine yenyewe?
Mashoka.
Ah, mchana kweupe.
Mchana kweupe, nikamwambia mnakata huu mti kwa nini? Wasema umepita site ya umeme. Kaambia hamwezi kukwepesha hata kidogo. Kasema ah, imenyokea hatuwezi kukwepa. Kaambia basi shauri yenu, lakini bahati mbaya naye ilitoa ajali, mtu aliondoka.
Mtu alikufa hapo
Eh,
katika wale walikuwa wanakata.
Katika wale wanaokata, alivyokata tawi, tawi likarudi likamgonga, akaenda naye chini.
Sasa waliwashirikisha wakati wanataka kuukata?
Bahati mbaya watu wa umeme au shirika la umeme hawaangalii tena mtu wala wamuulizi mtu kitu, hata kama shambani kwako wanapita wanafeka makatani miti, bora tu wapite wao.
Ni vikao vya namna gani ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa enzi hizo?
Huu mti unafanya vikao vyote, hivyo vikao vya mila, hivyo vya chama, hivyo vya serikali, yote inafanyika kwenye mti huu.
Nawapa pole, lakini najaribu kuangalia ni madhara gani ambayo mnayapata kwa kupoteza huu mti wenu ambao mlikuwa mnaupenda kabisa.
Ndio.
Na walianzaje kuukata mti? Walianzia hapa au walianzia huku? Kwa sababu naona kama
Walianza kwa juu. Walivyoanza kwa juu, mti ulivyoishaisha matawi au ulipoleta madhara kwanza walisimama hapo, mti ukasimama kwanza kwa muda kama wiki moja.
Waliona kwamba sasa balaa limekuja hapa. Mzee, unaweza kukaa hapa kwa sababu mimi ni mtu wa vikao huu, na sisi tuendeleze vikao vyetu kidogo. Wewe ulikuwa na ushauri gani labda kwa kazi kama hizi zinavyofanyika?
Nilikuwa na ushauri kwamba kabla hawajaanza shughuli kwenye eneo, kwanza waonane na wenyeji, waelezane, washauriane kwamba tunapita hapa, tunafanya hivi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.